Team, sisi tumeungana na twataka tuungane na marafiki zetu kina Kalonzo kutoka kule Eastern na sehemu zingine, ili tarehe 10 mwezi wa 8 2027 huyu bwana Zakayo na ushuru wake waende nyumbani.
Haya, vile tulikuwa tuna bado viongozi watatu tu, tutaita Mheshimiwa Gavana wa Busia si saa hizi, alafu ataita Oparanya deputy wa ODM, alafu yeye ndiye ataita chief guest Kalonzo Musyoka.
Mtatuunga mkono?
Kabla sijapatiana message from Governor Fernandes Barasa, tumeona women rep kuja tu kwa
Mtasimama na sisi? Mremuno wela abalindi.
Haya, vile tulikuwa tuna bado viongozi watatu tu, tutaita Mheshimiwa Gavana
sababu tunamalizia, tunaingia kwa wale wa mwisho. Karibu patiana message yako wa Busia
Ni Peter Roshilo tena,
kwa King na Bongo.
si saa hizi, alafu ataita Oparanya deputy wa ODM, alafu yeye ndiye ataita chief guest Kalonzo Musyoka.
wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia uko na baba.
Kabla sijapatiana message from Governor Fernandes Barasa, tumeona women rep kuja tu kwa sababu tunamalizia,
Olera maloso.
And all the guests who have come all the way, Emeritus,
tunaingia kwa wale wa mwisho. Karibu patiana message yako
Ni Peter Roshilo tena,
yangu
kwa King na Bongo.
wana Kakamega Kings ndani ya nyumba.
Musyoka, Excellency Governor
Julia uko na baba.
Busia, Your Excellency Party Leader Eugene yetu kabisa, and all the
Olera maloso.
Kutoka Murang'a, all leaders present.
guests who have come all the way, Emeritus, rafiki yangu Your Excellency Kalonzo Musyoka, Excellency Governor wa Busia, imegazetiwa.
Bandu banje mirembe, mirembe chubuyanzi, wapi shangwe na vigelegele kwa wageni. Ya kwamba Your Excellency Emeritus Governor Oparanya, tukiwa na sites kama hizi khwenyanga makhuba keru kari kabakhulu bandu bakhole shina beche shikali kario hiyo ndio tunataka, na tunataka hizi shrines.
Hiyo ni furaha sana, kwa maana vile ulinituma kama waziri wa trade kwa county, tulisema ya kwamba we need to gazette these shrines, na kweli hiyo imegazetiwa.
Mimi najua we gazetted this one, we gazetted also Misango Hills. Hiyo ni furaha sana kwa maana tukiwa na sites kama hizi khwenyanga makhuba keru kari kabakhulu bandu bakhole shina beche shikali kario hiyo ndio tunataka, na tunataka hizi shrines.
We gazetted pia ingine mawe tatu huko Likuyani. So sisi tunapongeza na sisi tuna support mambo ya utamaduni, kwa maana mambo ya utamaduni itasolve shida zetu mingi, kama shida ya wasichana wetu ya mimba ya mapema.
Mimi najua we gazetted this one, we gazetted also Misango Hills.
We gazetted pia ingine mawe tatu huko Likuyani.
Tukiwa na mahali tunaweza kurudi kwa mambo ya zamani, tufundishe watoto wetu jinsi watakapoishi.
So sisi tunapongeza na sisi tuna support, mambo ya utamaduni kwa maana mambo ya utamaduni itasolve shida zetu mingi, kama shida hii program.
Hii itatusaidia sana, Mimi pia saa ya mchango nitapatia mchango wangu kama shida ya wasichana wetu ya mimba ya mapema.
Asanteni sana.
Asante sana. Kabla sijaita Governor wa Busia, I'm here representing Governor Fernandes Barasa mwenye yuko kwa shughuli zingine, ameitwa na rais kule Nairobi.
Tukiwa na mahali tunaweza kurudi kwa mambo ya zamani, tufundishe watoto wetu jinsi watakapoishi. Hii itatusaidia sana.
Jambo la kwanza, County Government of Kakamega imehusika pakuu kuandaa huu mkutano.
Mimi pia saa ya mchango nitapatia mchango wangu kusupport hii program. Asanteni sana.
Asante sana. Kabla sijaita Governor wa
Na Mheshimiwa Busia, Chief Guest wetu Kalonzo Musyoka representing Governor Fernandes Barasa mwenye yuko kwa shughuli zingine, ameitwa na rais kule Nairobi.
I'm here jana tulikuwa na team hapa ikasaidia King wetu na Bongo mpya Mumia ile ilitumwa na Gavana Fernandes Barasa.
Jambo la kwanza, pia County Government of Kakamega imehusika pakuu kuandaa huu mkutano na Mheshimiwa Chief Guest wetu Kalonzo Musyoka, jana tulikuwa na timu hapa ikasaidia King wetu na Bongo mpya Mumia ile ilitumwa na Gavana Fernandes Barasa.
County Government ya Kakamega is committed kusaidia the Wanga Kingdom because this is the only kingdom in Kenya. And I will request the National Assembly, vile mmesikia wale wa Uganda vile wamesema, bring a legislation tusaidie Wanga Kingdom yetu because the only kingdom in Kenya.
Pia County Government ya Kakamega is committed kusaidia the Wanga Kingdom because this is the only kingdom in Kenya.
Jambo la pili ni maneno ile wameongelea hapa viongozi wote. Hii kingdom ya Wanga
And I will request the National Assembly, vile mmesikia wale wa Uganda vile wamesema, bring a legislation tusaidie Wanga Kingdom yetu because the only kingdom in Kenya.
iko kwa upande wa Western Kenya penye wanakuza miwa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hapa ni sehemu ya Mumias Sugar Company. Na Mumias Sugar Company ndio ilijenga hii Shembekho at a cost of 14 million.
Jambo la pili ni maneno ile wameongelea hapa viongozi wote.
And I am sure I was there that time, 14 million.
Hii kingdom ya Wanga
Lakini kuna shida, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hawa wajumbe nataka finance bill ile inakuja mwezi ujao from May.
iko kwa upande wa Western Kenya penye wanakuza miwa.
Mwende mrekebishe kipengee kimoja.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hapa ni sehemu ya Mumias Sugar Company.
Maneno ya kuwekea ushuru huyu mkulima wa miwa.
Na Mumias Sugar Company ndio ilijenga hii Shembekho at a cost of 14 million.
Mkulima wa miwa anaambiwa Mheshimiwa Kalonzo saa hii urejeshe kwa simu uwe na e-teams ndio upate invoice kutoka kwa factory ndio supply miwa.
And I am sure I was there that time, 14 million. Lakini kuna shida, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hawa wajumbe nataka finance bill ile inakuja mwezi ujao from May.
Hawa mama hata hawana simu ya smartphone, mwende mrekebishe kipengee kimoja.
Watarejesha namna gani? Wajumbe muende mtusaidie. Mwisho kabisa, we know we in a crisis in Kenya kwa sababu madaktari wetu wote wameenda strike, wamekuwa followed na clinical officers na nurses, lakini hapa Kakamega County gavana aliannounce wale wenye wako strike tunawafuta kazi, kwa sababu sheria inasema, labor laws inasema lazima ufanye kazi ndio ulipwe, na hawatalipwa mshahara wale hawaendi kazi, na kuanzia next week Tunaandika madaktari kwa locum basis na nurses zetu, lakini hapa Kakamega County gavana aliannounce wale wenye wako strike tunawafuta kazi, kwa sababu sheria inasema, labor laws inasema.
Maneno ya kuwekea ushuru huyu mkulima wa miwa. Mkulima wa miwa anaambiwa Mheshimiwa Kalonzo saa hii urejeshe kwa simu uwe na e-teams ndio upate invoice kutoka kwa factory ndio supply miwa. Hawa mama hata hawana simu ya smartphone, watarejesha namna gani? Wajumbe muende mtusaidie. Mwisho kabisa, we know we in a crisis in Kenya kwa sababu madaktari wetu wote wameenda strike. Wamekuwa followed na clinical officers na hospitali zetu za county zitaendelea kufanya kazi. Karibu gavana wa Busia, Mheshimiwa Otuoma. Asanteni sana.